Ndio, Akili imesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini mlikuwa mnasumbuliwa na sare mfululizo tatu, lakini leo mmefanikiwa kushinda. Una kipi cha kusema?
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Maana yake ni kwamba hatujawahi kupoteza mchezo, na taswira ya kupoteza mchezo moja kwa moja imeashiria kwamba ni lazima mwaka huu tuchukue ubingwa, na tumewakata kilimilimi, yani tumekata ngebe wale wote waliokuwa na mawazo ya ubingwa, watuachie na watulie. Anayechukia Yanga aende pale Kariakoo anunue maembe yale maembe ya kuwekea chumvi ale, anunue machungwa ale, malimao ale, kila kitu ambacho. Alafu kuna chumvi ya asili inaitwa magadi, waende wale waweke kwenye maji wanywe. Ubingwa mwaka huu ni wa Yanga. Oyo oyo.
Ndio kusema kwamba ubingwa bila kufungwa, bila kupoteza mchezo.
Nakwambieje, achana na hiyo kupoteza mchezo. Hatutaruhusu hata sekunde moja Simba kanyage pale juu kileleni. Hapawezi. Kileleni kuna baridi jamani. Naomba nijifunike. Kileleni kuna baridi. Jamani, jamani Yanga mtaniua. Kileleni kuna baridi. Woyo woyo wo, mwenye wivu ajinyonge. Sisi ndo mabingwa mwaka huu na tunaomba GSM atusaidie, atuletee jezi ya ubingwa wa msimu huu, kwa sababu tayari tumebakiza mechi mbili, tukimaliza hizo mbili tumemaliza kazi. Kwa hiyo niwape tu ujumbe kwamba Simba msahau ubingwa mwaka huu, lenu limekwisha. Mwaka huu ni wa Yanga.
Nikushukuru sana Akili.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Uko vizuri mtangazaji.